Vipi kuhusu kaka yako, ulimwagaje mpaka tumelala wote na sasa hivi huna hata wasiwasi, yani huniambii kwamba nataka niwahi, imekuwaje? Huoni kama ukirudi utakutana na kibano?
Hapana, maana jana ameniambia kwamba hatarudi nyumbani. Na mimi ndo nikapata chance ya kuja kulala na wewe. Na sijui kama kasharudi.
Basi kama ndo hivyo, hamna shida, nakupenda sana.
Napenda pia.
Usiniache jamani.
Ah, usijali. Mimi siwezi sijali hata kuwaza.
Kweli. Tumelala usiku kucha, na kama ujuavyo fursa uliyoipata ni kwa sababu ya mke wangu kusafiri. Vipi, umeridhika?
Sana tu. Nikalizike wapi zaidi ya kwako hapa?
Mapenzi ni kama kamari na kila achezaye anataka kushinda. Hivyo nina kila sababu ya kukuuliza kama umefurahia ama hujafurahia, kwa sababu sio kila watu wanaokutana faragha basi wanafurahishana, na ndio maana najiami, nataka nisikie kutoka kwako nilichokifanya kutoka jana usiku mpaka kuna kucha kinakufurahisha.
Yeah, nimefurahi sana tu kuliko siku zote, maana wewe ndo mwanaume wangu wa kwanza.
Nasikia furaha, nasikia raha kusikia hivyo.
Kiufupi nakupenda tu. Yaani nazidi kukupenda sana sana.
We jamani. Je, inaweza kutokea baada ya kutoka hapa ukaniweka kwenye mawazo yako na kufikiria kwamba usiku wa jana kuamkia leo kuna mtu ulikuwa umelala naye for the first time amekufurahisha na hawezi kuondoka kwenye mawazo yako?
Sasa kwa nini sikufikirie? Ah. Nakufikiria kila dakika. Yeah.
Nikwambie tu kwamba usisahau kwamba mimi nina mke wa ndoa, na japo amesafiri atarudi siku sio nyingi, sijajua ni lini. Na hapa tulipo ni sehemu ambayo ndio ujivunie, ni sehemu yako. Yaani mimi nimelipia hii room, nimeweka hivi vitu humu ndani kwa ajili ya mimi na wewe kukutania hapa. Sipendi tuwe tunakutana kwenye magesti, maloji, manini. Kule kuna hatarisha, hasa kwa umri wako, si unajua tena. Alafu wewe unakaa na kaka yako.
Niseme tu asante. Ni pazuri, nimepapenda.
Na vipi kuhusu kaka yako na maisha yenu kwa ujumla pale? Anajua kama wewe uko na mimi kwenye mahusiano?
Sijui kwa kweli, maana hajawahi kukaa na mimi chini kwanza kuzungumzia masuala yangu ya mahusiano. Na sijui kama anajua au la. Na kama hata anajua kama nipo kwenye mahusiano, hajui kama nipo na wewe.
Kwa hiyo yeye mpaka sasa anadhani kwamba wewe ni bikra. Joto, episodi ya kwanza.
Asijajua, maana hata hajawahi kukaa na mimi kuhusu kuzungumza na mimi labda masuala ya afya yangu, kuulizia ni kitu chochote kile kunihusu mimi.
Itakapotokea mke wangu amerudi, naomba uwe na nidhamu naye, na sitaki uwe mfahari mbele ya mke wangu, hata mdogo wangu sitaki ajue kirahisi rahisi, yani afanye kazi kubwa sana ili aweze kujua kwamba mimi naye tuko kwenye mahusiano.
Usijali kuhusu hilo. Mimi ni mtu mzima. Ninajua ninachokifanya. Labda kwa mfano mkeo akijua kama mimi natoka naye kimapenzi, nitapata faida gani?
Na vipi kuhusu kaka yako, ulimwagaje mpaka tumelala wote na sasa hivi huna hata wasiwasi, yani huniambii kwamba nataka niwahi, imekuwaje? Huoni kama ukirudi utakutana na kibano?
Hapana, maana jana ameniambia kwamba hatarudi nyumbani. Na mimi ndo nikapata chance ya kuja kulala na wewe. Na sijui kama kasharudi.
Basi kama ndo hivyo, hamna shida, nakupenda sana.
Napenda pia.
Usiniache jamani.
Ah, usijali. Mimi sijali hata kuwaza.
Kweli.
Labda wewe ndo uanze kujua.
Usinifanyie.
Kaka, samahani, ulisema wifi anakuja lini?
Okay. Wifi yako aliniambia kama sio leo, kesho, kesho kutwa, yaani siku mbili hizi hizi. Sidhani kama atamaliza wiki. Inaonekana umemisi sana.
Nimemmisi sana kwa kweli.
Vizuri. Hapa hapa na mimi nipate cha kuzungumza. Kabla wifi yako hajaondoka hapa kwenda kusalimia ndugu zake huko, alishawahi kuniambia kuhusu mabadiliko yako wewe.
na ikaonekana kwamba haumheshimu, haumpe heshima yake, na ningependa kwa sababu umemuulizia kwa mahaba, kwa mapenzi, anaporudi sasa ishi naye kwa kumpenda zaidi, usimuonyeshe vitu vitakavyomfanya aone kwamba yeye haumheshimu. Na kwenye hilo limetokana na wewe kutokana na mabadiliko yako ya ukuaji. Anachokiamini yeye ni kwamba wewe tayari umeshaanza kuwafahamu wanaume. Nikamuuliza kwa nini ahisi hivyo, akaniambia mdogo wako amekuwa sana, na katika ukuaji wake anaamini kwa asilimia kubwa wewe tayari umeanza ule mchezo wa baba na mama, na ndio maana aliniambia kwamba kaa na mdogo wako, zungumza naye, mienendo yake haielewi, yani kwa maana ya mienendo yako wewe. Nikamwambia nini umegundua? Akaniambia basi tu binadamu huwa tunakuwa, na tunapokuwa tunaacha vitu vizuri kuelekea kwenye vitu vibaya, ama tunaacha vitu vibaya na kuelekea kwenye vitu vizuri. Tambua tu kwamba mdogo wako amekuwa. Nikasema sawa, hamna shida. Kama ni kweli wewe umejihusisha kwenye mahusiano, kuwa mwanamke ambaye usiyekuwa limbukeni, mwanamke ambaye unaweza kuyapokea majambo katika ukawaida, kwa sababu binadamu tunapokutana na vitu vipya katika maisha yetu, hasa vile tunavyoamini vinatufurahisha, mara nyingi huwa tunawehuka. Yaani kama mtu ambaye hajawahi kupata milioni 1 anaishia kupata shilingi 2000, 3000, 4000, amezidi sana 100,000, akapata milioni 1. Kila mtu kwenye mtaa anaoishi atajua kama mpata milioni 1 huyo mtu. Sasa usiwehuke eti kisa tu kwamba umeanza kuwafahamu wanaume. Sina hakika na hilo, wewe ndio unajua, kwa sababu sisi wengine kufahamu kwetu kwamba nyinyi watoto wa kike mmeanza kuyafahamu mahusiano kunatokana na upate maradhi ya kingono, gono, kaswende, kichocho na maradhi mengine makubwa makubwa kama vile ukimwi na kadhalika. Tofauti na hapo basi ubebe mimba. Ndio mimi kaka yako nitakuja kujua kwamba kumbe mdogo wangu tayari anafahamu mahusiano. Kwa kawaida siwezi kutambua, na inashangaza sisi wengi tunatambua kwamba nyinyi kuanza mahusiano mnapata wakati mgumu sana, hasa kipindi ambacho mnabikiriwa, kwa sababu kila binti ama kila mwanamke ambaye amepitia hiyo sehemu anasema kubikiriwa kuna maumivu sana.
Subira mdogo wangu, unajua haya maisha wewe jinsi unavyoyachukulia sivyo yalivyo. Hii dunia sasa imeharibika sana. Hebu jitafakari kwanza, huko unakoelekea mdogo wangu siko. Kutokana na umri uliokuwa nao sasa hivi mdogo wangu, ni wazi kwamba utakumbana na changamoto nyingi sana, lakini naomba subira, hizi changamoto zitakazokutokea ziepuke mdogo wangu. Usije ukaungana na hao vijana ambao wewe watakufuata, wasije wakaiteka akili yako. Subira, jaribu kuepukana na hao vijana, na hata kama ikitokea yupo mmoja ambaye na wewe umependezwa naye mdogo wangu, basi mwelekeze, mwambie nenda nyumbani kwetu, aje kwangu. Hapo utakuwa umepata taratibu zilizokuwa sahihi na utakuwa umeingia katika mahusiano ambayo yako sahihi. Usije ukadanganyika akakwambia mtu njoo bwana, njoo kwenye mageto, njoo sijui wapi huku, au chukua hiki kijishikilia 2000 kanunue chipsi. Usidanganyike, hiyo ni mitego.
Lakini watoa bikra sijui wana ufundi gani kiasi ambacho wanawatoa bikra wasichana wadogo, na bikra inasemekana ina maumivu, na mtoto anayetolewa bikra harudi nyumbani akiwa anachechemea wala kuonyesha ishara kwamba leo ametolewa bikra. Haipo hivyo, haipo, haipo. Yaani sijui inakuwaje, mimi inanichanganya sana. Joto, episodi ya kwanza. Kwa sababu tunaamini kwamba kama maumivu kweli yapo, basi wewe ukishatolewa ukija nitajua tu, kama nisipojua mimi basi atajua wifi yako. Lakini inashangaza, unakuta mzazi anaishi na binti yake kwenye tendo hilo humgundui kwamba huyu binti yangu amebikiriwa sasa, kiasi ambacho mimi mwenye akili zangu timamu na sasa naenda kufikiri kwamba sio kila bikra basi ina maumivu. Huenda bikra nyingine ni kama unakunywa maji ya baridi kipindi ambacho umekula pilau.
Maradhi yako mengi, hebu jichukulie.
Wewe mwenyewe yakukute sasa hivi matatizo. Hautopata tabu wewe tu, bali hata mimi nitapata tabu, kwa sababu mimi ndio utakuwa umeniletea matatizo hayo, ni mimi niyaangalie mdogo wangu. Tazama huu mtaa tunavyoheshimika. Tazama jina letu la ukoo linavyoheshimika. Basi jitahidi Subira mdogo wangu, usije ukaivunja heshima hiyo. Sisi tuko wawili tu, mimi na wewe. Hatuna wazazi tena. Wazazi wetu wote tayari wameshatangulia mbele za haki. Hivyo basi mimi nasimama sasa kama kaka, lakini pia nisimame kama baba. Vile vile nasimama mimi kama mama. Na kuomba mdogo wangu, niheshimishe. Lakini vile vile nitakuwa na furaha kama mdogo wangu masikio yako yatakuwa kwangu. Subira, haya ninayoyasema hapa ni kwa faida yako wewe ya sasa hivi, kesho na baadaye, wakati mimi sipo na mimi nishatangulia mbele za haki. Endapo itatokea siku moja umevunja heshima ya familia yetu, basi utakuwa umewahuzunisha hata wazazi wetu huko waliko mbele za haki. Unanielewa Subira?
Ndiyo kaka, nimekuelewa.
Umenielewa eh?
Ndiyo.
Kama umenielewa basi mdogo wangu ni vizuri sana.
Nikusii tu, akirudi wifi yako ishi naye vizuri, isije ikatokea kwamba wewe ndo sababu ya yeye kugombana naye na mimi nikaingia katikati kwa ajili ya kukutetea wewe na maisha mengine yakawa yanaendelea. Nisingependa iwe hivyo. Mimi ni kaka mwema kwako, ni kaka ambaye natamani kila kwenye shida yako uniambie, shida ya namna yoyote, hata kama utakuwa na jipu sehemu zako za siri, niambie kaka, nina jipu sehemu zangu za siri, mimi najua nitakusaidiaje. Nisingependa tatizo lako wewe mimi nilifahamu kupitia watu wengine nje, kwa sababu kama utaishi kwa kutokuelewana na wifi yako, huenda usiwe na nguvu ya kumwambia kitu chochote yeye. Badala yake mtu wa nje akajua madhaifu yako, mapungufu yako, maumivu yako na kila kitu chako, alafu mimi eti niende nikapata taarifa kule nje. Sipendi. Kwa hiyo tuishi hivyo na utambue position yako.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Nimekwambiaje?
Hata nikiwa najibu sehemu ya siri nikwambie.
Yes, usisite, na sio jipu tu, chochote kile. Si umenielewa vizuri?
Nimekuelewa kaka.
Mimi nalenga kukufundisha, hata kama itatokea ndo tayari umepata kama hizi na zikawa za namna hii, huwezi jinsi ya kutoa, niambie, mimi nitakusaidia.
Sawa kaka.
Sasa mke wangu,
Ndio mama.
mimi bwana ndo natoka nienda katika mihangaiko, katika utafutaji wa riziki, nadhani unafahamu. Kwa hiyo mimi ninachokuomba mke wangu, kaa nyumbani utulie,
Sawa mume wangu, haina shida.
kwa sababu mimi naenda natafuta kwa sababu ya kwako wewe. Unanielewa hapo? Mimi jua nakupenda sana wewe.
Najua mume wangu.
Kweli? Ah, wewe muongo wewe.
Nalijua hilo kweli. Kweli mume wangu, kweli.
Ah,
Kweli.
Basi ndo hivyo.
Aya, poa mume wangu, kazi njema.
Ah. Ah.
Haya.
Wewe nimekwambia toka bana, mimi siwezi kuishi na mtu kama wewe. Wewe vipi? Mbona unalazimisha shika?
Sasa mume wangu mimi nenda wapi?
Utajua unakwenda wapi. Peleka huku ulikopata huu mzigo.
Lakini mume wangu hii mimba lakini si ya kwako, ni ya nani sasa? Nampelekea nani wakati wewe ndo mwenye mimba?
Wewe tumeshamalizana huko nyuma.
Lakini
Naomba uone. Shika.
hapana, mimi mume wangu mimi hapa siwezi kuondoka. Naondoka naenda wapi? Mimi huku sina ndugu yoyote yule. Naenda wapi lakini mume wangu?
Unajua ninapotumia busara kwa sababu ya hali yako, usije ukaniona mimi mpuuzi. Hebu shika begi uondoke. Bwana wewe hapa sio kwako bwana, nenda huko alikokupa mzigo bwana wewe vipi? Unataka kuniletea karaha.
Mume wangu.
Alafu wewe
Mume wangu jamani, mimi naenda wapi? Sasa mimi naenda wapi?
utajua mwenyewe unaenda wapi.
Mume wangu. Mume wangu, fungua basi tuongee, fungua tuongee basi mume wangu. Mume wangu. Jamani, sasa mimi naenda wapi? Sina ndugu yoyote. Mume wangu.
Habari zenu?
Salama, mambo?
Poa. Samanini jamani. Mimi mwenzenu nimefukuzwa. Sina sehemu ya kwenda, sina sehemu ya kula wala ya kulala. Hapa sijui naelekea wapi na sina ndugu hapa mjini. Ndugu zangu hapo mkoani.
Umefanya kosa gani?
Ni stori ndefu mdogo wangu. Naombeni kama mna chochote kitu cha kunisaidia mnisaidie, hata hela ya kula, maana kutoka asubuhi sijala.
Da, wanaume washenzi. Yaani yote baba mmoja mama mmoja. Sasa nakufukuza na mimba yote hiyo jamani. Shogangu namsaidiaje?
Mimi cha kukusaidia, mimi naishi hapo mtaa wa kati. Naomba zunguka zunguka, itakapofika jioni kuna nyumba moja iko hapo nyeupe. Mimi naishi na kakaangu. Kakaangu anaweza akakusaidia.
Basi naombeni kama hata mna 1000 mnisaidie ya kula.
Na shogangu mimi sijabeba hela, wewe umebeba.
Kwa kweli mimi sina. Wewe fanya tu hivyo kama nilivyokuelekeza.
Fanya hivyo dada yangu, zunguka utakuja, ila pole.
Sawa. Jamani wifi. Shikamoo wifi.
Marahaba, vipi kwema?
Kwema. Mbona mlikuwa kutushtukiza hivyo?
Na ulikuwa wapi muda wote huu? Ina maana mimi nisingekuwa na funguo ningekuwa nimekaa nje mpaka muda huu.
Wifi, niko kwenye mizunguko huko. Sasa wifi, ngoja nikupe story. Huko katika mizunguko ni kwa mimi na rafiki yangu. Tumekutana na mdada ana kisanga kweli kweli, kafukuzwa na mumeo.
Mume wangu mimi?
Sio mume wako wewe wifi, mume wake.
Mume wangu.
Vipi?
Poa.
Haya, naona uko hai hai, unaelekea wapi au unatokea wapi?
Nimetoka kwa rafiki yangu Bonita.
Nani?
Bonita.
Bonita? Wewe mwanamke una akili lakini wewe. Hivi wewe niisha kukataza mara ngapi kuhusiana na yule shoga yako?
Lakini rafiki yangu.
Mimi na wewe nani kamuoa mwenzie?
Wewe hapo.
Sasa kwa nini unajipangia masharti na sheria?
Mungu unanionea tu.
Na kuonea maana yake nini?
Lakini mbona rafiki mzuri tu.
Yule ana tabia mbovu, ndio maana mimi sitaki. Ina maana kumbe nyumbani mimi nikiwa ninatoka na wewe nyuma unatoka. Kwa ina maana pale sasa kila mmoja ana ndevu. Yaani una ndevu na mimi nina ndevu. Hajulikani mwanaume nani mwanamke nani. Si ndio maana yake?
Hapana.
Wewe ukome wewe. Wewe mwanamke shika adabu yako na adabu ikushike.
Yaani mume wake ndo kamfukuza. Ni ana mimba kubwa huyo.
Shida ni nini?
Hatujui kamfukuza kisa nini, ila kamfukuza na mimba kubwa.
Ehe, baada ya kumuona huyo dada mwenye mimba ulifanya nini?
Nilimwelekeza hapa nyumbani aje. Wewe na kaka mnaweza mkamsaidia.
Tumsaidie nini?
Wifi, mnaweza mkamsaidia kumstiri hata siku mbili tatu.
Yupoje huyo dada?
Huyo mdada ni mweupe, alafu ana begi mgongoni jeusi.
Haya, sawa.
Haya wifi, mimi niko ndani.
Haya. Mimi ndio nimekuoa wewe. Nimepoteza mambo yangu, gharama zangu, nimekuja kwenu pale kutambulika. Nimetoa na mahali na kila kitu, nimekuoa. Kwa mimi nina haki ya kukuambia chochote wewe. Kuanzia leo, ole wako, sitaki nikuone naye yule mbwa mwenzio yule. Mtoto wa tabia chafu kama nini? Yule hajaolewa. Wewe usiumeolewa wewe. Wewe unakaje na mtu ambaye hajaolewa? Kwenda nyumbani kule.
Ehe, karibu.
Asante shemeji.
Ehe, kulikoni mbona na mabegi tena?
Nimegombana na Doda koka nifukuza nyumbani kwake.
Hebu niambie, ni nini chanzo cha huo ugomvi wenu mpaka ifikie hatua cha yeye Doda kusema kwamba hiyo mimba sio ya kwake?
Shemeji, kama nilivyokuambia, yani ugomvi ulianza mimi baada ya kupata hii mimba. Kwa sababu kubwa ya mimi kunifukuza ni mimba, hataki. Anakataa sio ya kwake.
Wewe unaleta maswala ya msema peke. Najua nyinyi wanawake Mnaweza mkawa mna makosa yenu mnayafanya, lakini pia hamtaki yajulikane mbele za wengine, ili mradi tu mpate kuwashushia lawama wanaume. Niambie wewe unatakaje sasa?
Mi naomba unihifadhi shemeji yangu hata siku mbili tu, siku mbili tatu, mimi nitajua pa kwenda.
Sikiliza Lolita, kwa swala la mimi kukuhifadhi katika mji wangu itakuwa ni ngumu. Sio kweli, mi siwezi kukuhifadhi.